Homa Bay mjini, kaunti ya Homa Bay, ndipo kivumbi cha kisiasa wikendi hii kilikuwa chatifuka katika hafla ya kusherehekea ushindi wa mbunge wa eneo hilo Peter Kaluma. Ni hafla iliyohudhuriwa na vigogo wa muungano wa CORD wakiongozwa na kinara wao aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga.
Vijana musilale, bado mapambano, mapambano, mapambano.
Na ikawa bayana kuwa muungano wa CORD unapanga mikakati ya kutia katiba iliyopitishwa mwaka 2010 kiraka cha kwanza katika sura ya 9 kuhusu mfumo wa utawala. Mikakati hii ya kuibadilisha katiba ikilenga kuzima makali ambayo muungano wa Jubilee ulitumia kusambaratisha ndoto ya Odinga ya kuingia ikulu katika kinyang'anyiro cha urais cha tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu.
Winjo kang'wene miya mabiro kawo sei mar jopiny titimo gimiluongo ni referendum. Winjo thurwa.
And we are prepared by all means possible, constitutional and legal, to make CORD and Raila Amolo Odinga take over the reins of power in Kenya.
Mfumo wa utawala wa urais umeratibiwa katika sura ya 9 ya katiba na kiongozi wa taifa sharti achaguliwe kwa wingi wa kura katika kinyang'anyiro cha ikulu. Hata hivyo, viongozi wa CORD wanadai kuwa mfumo huu unazifungia jamii ambazo hazina wingi wa watu katika uamuzi wa ni nani atakayeliongoza taifa.
Nyinyi mnajua Raila alileta katiba mpya, alipigania ukombozi wa pili wa Kenya.
Sura ya 9 ya katiba kuhusu mfumo wa utawala ni mojawapo wa sura za katiba ambazo zimelindwa, na mabadiliko yoyote katika swala hili sharti yaamuliwa na Wakenya kwenye debe katika kura ya maamuzi. Mswada wa mabadiliko haya ya katiba pia sharti yaungwe mkono na angalau mabunge ya kaunti 24 kabla ya kuwasilishwa kwa wananchi ili waupigie kura.
They are crying that the Prime Minister amefunga pesa ya Amerika, ya British, hata ya China amefunga yote. Now I'm asking you, Bwana Prime Minister, kama wewe ndio umefunga, funga zaidi.
Katika mfumo wa utawala wa bunge ambao Odinga na vinara wa CORD wanapendekeza, Wakenya hawatakuwa na nafasi ya kumchagua rais moja kwa moja kama hali ilivyo kwa sasa. Kiongozi wa chama au muungano ulio na idadi kubwa ya wabunge ndiye atakayekuwa kiongozi wa nchi. Iwapo pendekezo la muungano wa CORD litafua dafu, Kenya itajiunga na mataifa ya India, Japan, Italia na Uingereza ambayo ni baadhi ya mataifa ulimwenguni ambayo yanatumia mfumo wa utawala wa bunge. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.